Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana tuko hapa na update mpya kabisa ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine imeshtua kidogo watu. Inasemekana kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawafahamu, walikuwa hawajajua kwamba Harmonize alikuwa akienda Nungwi. Nadhani unapafahamu Nungwi ni visiwani. Sasa kuna mushkeli ulitokea na kulikuwepo na ajali, lakini kwa bahati nzuri mabodyguard bwana, kumbe sio kwa ajili tu ya urembo kama watu wengine wanavyoonaga kwamba ukiwa star, ukiwa celebrity au ukitaka kuonekana wewe ni mtu wa maana mwenye thamani, basi unatakiwa uwe na mabodyguard kwa ajili ya kulinda brand na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inakuwaga tu ni kwa ajili ya mavideo na mapicha na nini, na ukitokea sehemu watu washtuke waone huyu jamaa na mabodyguard basi ni mtu fulani hivi ana wasfa. Lakini pia mabodyguard kumbe wana kazi yao, na kazi yao sio tu kwamba kutuliza ghasia, kuhakikisha ulinzi wako, lakini pia vile vile hata ikitokea emergency basi mabodyguard wanakuwa sharp kuact au kureact on time kwa ajili ya kuokoa maisha na usalama wa tajiri yao. Hicho ndio kitu ambacho kimedhihirishwa na Mudi Mnyama ambaye ni bodyguard wa Harmonize kwa muda mrefu sana. Ametuelezea kwamba kumbe kulikuwa na ajali ilitokea Nungwi wakiwa na Harmonize, lakini wao wakiwa kama mabodyguard, yani Mudi Mnyama pamoja na timu yake ya security pale ya Konde Gang walijitahidi kumuokoa Mudi Mnyama. Hii issue bwana ilishawahi kumkutaga hata Diamond Platnumz zamani sana, kipindi alikuwa analindwa au alikuwa na bodyguard wake alikuwa ni Mwarabu Fighter. Ilishawahi kutokeaga kitu kama hicho, ni kwamba boti ilishindwa kufika mpaka kwenye ufukwe, kwa hiyo iliishia iliganda kwenye maji, ikabidi Mwarabu Fighter atue kwa aluke kwenye maji ambebe Diamond Platnumz juu juu mpaka nchi kavu. So Mudi Mnyama pia ameelezea kitu kama hicho kimetokea huko Nungwi, ilikuwa ni ajali.
Tukizungumzia Nungwi Zanzibar ilitokea tatizo kubwa, lakini tulimuokoa Konde tukatoka naye, lakini vile vile nilirudi kumuokoa meneja na singeweza kumwacha, ingawa msanii wangu nishamtoa na nishamwambia bwana hili ni tatizo, lakini akawa mbishi ya, lakini nitakayemchukia.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mudi Mnyama, na sio tu kwamba eti alimuokoa Konde peke yake, alimuokoa pia mpaka na meneja wa Harmonize, kwa sababu hayo ni majukumu yake. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.